Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tutajifunza somo linalosema mahusiano ya maisha yako na ardhi unayoikalia ama ardhi unayoishi. Mahusiano ya maisha yako na ardhi unayoikalia ama ardhi unayoishi. Bwana asifiwe. Ndicho kitu ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo, na ndicho kitu ambacho tunaenda kukiangalia kwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahusiano ya maisha yako na ardhi unayoikalia. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Tuanzie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, tutaenda mpaka mstari wa 9. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 hadi wa 9. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hebu sema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo wewe unatokana na ardhi, si ndio eh? Wewe unatokana na nini? Na ardhi. Kwa hiyo Mungu alituumba kupitia ardhi. Sema amen. Baada ya Mungu kuumba kila kitu, ndipo akamuumba mwanadamu. Na alipomuumba, alimuumba kutoka kwenye nini? Ardhi, kwenye mchanga. Biblia inasema akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akamchipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho ya kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Anasema akafanya kila mti uliotamanika kwa macho ya kufaa na kwa kuliwa. Maanake kwamba kila ambacho kilikuwa kizuri Mungu alikiweka juu ya ardhi ili mwanadamu aweze kukifaidia. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo kila kizuri ambacho unakiona katikati ya ardhi, jua kwamba Mungu amekiweka kizuri ambacho kinafaa. Mungu amekiweka kwa ajili yako wewe. Sema amen. Kinachofaa. Ndio maana Biblia inasema kinachofaa. Manake kuna ambavyo havifai na kuna ambavyo vinafaa. Sasa vile ambavyo vinafaa basi vipo kwa ajili yetu. Kristo apewe sifa. Mungu akamweka huyo mwanadamu aliyemfanya. Anasema katika mstari wa 9, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti wa kutamanika. Mstari wa 10 unasema, tuishie hapo wa 9. Sema amen. Akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo hapa tunaona mahusiano yaliyopo kati ya ardhi na mwanadamu. Kwanza, mwanadamu ametokana na ardhi, ametokana na udongo, ametokana na mavumbi. Ndio maana Mungu akayachukua, akayafinyanga, akatengeneza ramani yake, alafu akapulizia pumzi ikawa nafsi hai. Kwa hiyo akaitwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ardhi ina maana sana katika maisha yako. Kwa nini wachawi na wanachukuaga nyayo? Umepita unashangaa, unapita anachukua nyayo, kwa sababu mchawi anajua kabisa kwamba kuna mahusiano kati yako wewe na ardhi. Kwa hiyo anapoichukua ile nyayo kwenye ardhi yako, kwenye ile ardhi anachukua namna hii. Sasa swali, anapoichukua namna hii, je, ile nyayo itabaki kuwa imekaa kama nyayo ama ule mchanga utakuwa umevuruga? Tatizo sio kwamba ule mchanga huo umevuruga ile nyayo. Tatizo ni kwamba kuna mahusiano kutoka kwenye ardhi na kwa mtu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta watu wengi wanategewa vitu kwenye ardhi. Unategewa tego, kuna kitu kinaitwa tego. Hebu sema tego. Hilo tego likikupata hilo, unatokwa na vitu vya ajabu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna nini? Kuna mawasiliano. Ardhi na mimi ni kitu kimoja. Sema amen. Kwa hiyo ardhi, haleluya, ardhi isiponikubali ama nisipokuwa na mahusiano nayo vizuri, inaweza nikastruggle katika maisha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hiyo tuangalie tena, 3:17-19. Unaona hapo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Sasa Mungu alipomuumba Adam kwenye hii Mwanzo 2 tumeona kwamba akamweka katikati ya ardhi, akachipusha kila mmea mzuri akampa Adam. Sasa tuangalie Mwanzo 3:17 hadi 19 inasemaje? Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Unaona sasa kibao kinageuka. Haleluya. Pale Adam alikuwa rafiki wa ardhi. Kulikuwa kuna mahusiano mazuri baina ya Adam na ardhi anayoishi. Lakini baada ya Adam kukaidi maagizo ya Mungu, ardhi inalaaniwa kwa ajili yake. Bwana atusaidie. Alafu anaendelea anasema hivi, mstari wa 18, mchongoma na miiba itakukalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Nawe mavumbini utarudi. Wakristo tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona shida iliyotokea. Tayari Adam ameshakorofishana na Mungu. Sasa Mungu anaenda kuilaani ardhi. Ukifuatilia maandiko mengine pale, ukifuata kwenye Mwanzo sura ya 4, pale utaona Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari ule ni wa 10. Biblia inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima haitakupa mazao yake, Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Mungu atusaidie sana. Hapa tunaona huyu ni mtoto wa Adam. Baada ya kumuua ndugu yake Kaini, Kaini baada ya kumuua ndugu yake Abeli, tayari Mungu anaiambia ardhi kwamba kwa sababu we ardhi umekubali kupokea damu ya Abeli, sasa wewe Kaini, hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utailima lakini haitakupa mazao. Kuna mtu mmoja alikuwa anamfanyia maombi maeneo fulani ya huko Mto wa Mbu huko, akasema mimi nina shamba zuri, lakini kila ninapopanda sipati mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kwamba sio kwamba una shamba zuri, shida ni kwamba je, hii mahusiano yako na hiyo ardhi yapoje? Manake kama mahusiano yako na hiyo ardhi kuna damu inadai. Haleluya. Kuna damu inadai, kuna makosa yaliyofanyika, alafu wewe ukaenda ukaishi juu yake bila kufanyia ukombozi, hakuna rangi utaacha kuona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuasi, akatengwa, yani akafarakanishwa na ardhi, ikawa adui ya mwanadamu. Leo kuna watu ambao ardhi imewakataa. Kila wanachokifanya juu ya ardhi hakina matokeo mazuri. Hakuna matokeo mazuri pale kwenye kazi yake anapofanya, hakuna matokeo yazuri pale kwenye biashara yake anapofanya, hakuna matokeo mazuri pale shuleni anaposoma, kwa sababu ile ardhi tayari kuna mikataba au kuna maagano ambayo ile ardhi inadai. Bwana asifiwe. Wanandoa fulani baada ya kuhamia kwenye nyumba fulani, niliwahi kushuhudia hiyo. Walikuwa wanaishi vizuri tu na mume wake, lakini walipoingia kwenye ile nyumba, yani nyumba iligeuka kuwa ukumbi wa ngumi, umegeuka ulingo, wanapigana kila siku. Mbona haya mambo hayakuwepo? Lakini kumbe kulikuwa kuna roho ambayo ilikuwa imekamata kwa wale ambao walikuwa wanaishi pale. Yaani wale waliokuwa wanaishi pale, kuna maagano walikuwa wameyaweka. Kwa ile nyumba ikawa imevuviwa upako wa maugomvi ugomvi. Kwa hiyo wao walipoingia tu hawakufanyia maombi, wakaingia, wakakamatwa, wakaanza kuwa wanagombana kila saa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ardhi inadai. Inawezekana kabisa labda umekodisha labda frame fulani ya biashara. Aliyekuwa anafanyia hiyo anayefanyia biashara kwenye hiyo frame mara kwanza alikuwa anatoa kafara ya damu, alikuwa anachinja kuku, alikuwa anachinja njiwa, alikuwa anafukiza ubani, maudi. Sasa wewe umeenda pale, ile ardhi inadai, inaendelea kufanyaje? Kudai. Sasa bila kufanya maombi pale hawezi kuwa na matokeo mazuri. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wanatembea lakini kumbe ardhi tayari imezika maisha yao. Yaani unaonekana unatembea lakini kumbe ardhi imezika maono yako, imezika uchumi wako, imezika afya yako. Yaani kila unapoenda magonjwa, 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 magonjwa yanakuandama. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema leo kwa jina la Yesu, kila kilichozikwa kupitia ardhi, ninaiamrisha ardhi ikatapike mafanikio yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema leo ninaiamuru ardhi itapike kila kifungo nilichofungwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unajua ardhi ina masikio, ardhi ina mdomo, ardhi ina tumbo. Yaani kama unavyokula, unavyoongea, ardhi nayo hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 16, hebu tuangalie Hesabu 16:30 hadi 33. Kitabu cha Hesabu sura ya 16, uone kitu kilichotokea pale. 16 Hesabu mstari wa 30 na wa 33 inasema hivi: lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote. Unaona, ardhi ina kinywa. Ardhi ina nini? Ina kinywa, ina mdomo. Alafu inasema kumeza. Maana yake kama ina meza basi ina tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema walio nao wakishukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu na nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao wote waliokuwa nao wakashukiwa shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Hichi kisa mnakifahamu. Wakati Kora wameinuka kinyume na Musa, Musa akawaambia kama mtakufa kifo cha kawaida, labda kama Bwana hakuniita. Wakati Musa anatamka yale maneno, Biblia inasema kwamba ardhi ikafunua kinywa. Yaani ardhi ikafunua kinywa pap. Ilipofunua kinywa, wale watu karibia 250 wakamezwa na nyumba zao, alafu ardhi ikajifunga pap. Ulikuwa ni muujiza wa kutisha. Biblia inasema watu wakaanza kukimbia. Maana sasa sijui walikuwa wanakimbia wapi, maana kama ingepasuka wangemezwa tu. Makutano wakaanza kukimbia, kuchanganyikiwa, kwa sababu tayari ardhi imewameza. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, leo naiamrisha ardhi imeze maadui zangu wanaofuatilia maisha yangu, wanaofuatilia maisha yangu. Ninaiamrisha ardhi ifunue kichwa, ifunue kinywa na iwameze katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Unajua kuna wiki hapa, ile wiki ya juzi, kuna mtumishi alifundisha akasema, adui sio wa kumpa nafasi aishi, maana ukilegeza tu anapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kale kamsemo nasema kwamba mchawi usipopita naye anapita na wewe. Sema amina. Usipopita naye anapita na wewe. Sasa nani anataka apite naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi ana option mbili tu, kuokoka ama kupita naye. Biblia imeweka wazi kwamba usimpe nafasi mwanamke mchawi kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua mchawi anapoingia kwenye uchawi ana maagano. Sawa, eh? Na agano la mchawi ili aache uchawi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa akili za kibinadamu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na hiyo mbilinge.
Labda akamatwe akiwa analoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikamatwa akiwa analoga hana ujanja, maana sikesha kamatwa, kwa lazima asarende, au la akutane na Mungu live, au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya hapo haiwezekani. Maana wanapoingia kwenye uchawi wana maagano. Kuna maagano ambayo wanaingia kutoka inakuwa ngumu. Wanapata mateso lakini hawezi kuacha uchawi. Ukishaingia kule hakuna kutoka. Labda neema ya Mungu ikunyakue. Wewe fuatilia shuhuda za wachawi waliokuwa wachawi ambao wameokoka. Fuatilia, utaona namna ambavyo walikutana na Yesu. Wengine walianguka na ungo, wengine walinaswa kwenye mikutano, wengine hivi, lakini hivi hivi tu. Hapana. Sasa mtu kama huyu akishapewa oda, hebu sema oda, kwamba mfuatilie mama fulani umuue, hiyo oda ni mpaka itimie. Yaani hapo anaambiwa ama zake ama zako. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona kwamba uko salama, lakini kumbe mwenzako ana agano kwamba huyu lazima nipite naye. Sasa wewe acha kupita naye, anapita na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninaiamuru ardhi kwa jina la Yesu. Kila mchawi, kila mchawi aliyezika maisha yangu katikati ya ardhi, aliyezika afya yangu katikati ya ardhi, ninaiamrisha ardhi ikatapike, ikatapike, ikatapike kila uchawi, kila uganga, kila ulonzi uliofanyika kwenye ardhi, kila mikataba iliyofanyika kwenye ardhi inayonihusu mimi, kwa jina la Yesu, hiyo mikataba ninaivunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninachukua damu yako ya agano iliyomwagika pale Kalvari, ninavunja kila madhabahu zilizojengwa juu ya ardhi zinazowakilisha jina langu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Piga makofi, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoona mambo yaendi vizuri mahali unapoishi, kwanza unatakiwa uingie maombi ya toba kwenye hilo eneo. Kama unaona Makanya maisha ni magumu, unatamani kuhama Makanya, ingia maombi ya toba. Sema amina. Kwani hao wengine wanaoishi Makanya wana nini? Na wewe ushindwe kuishi Makanya una nini? Mbona wengine wanatamani kuishi Makanya, alafu wewe unatamani kuhama Makanya? Tatizo sio Makanya, tatizo ni ardhi. Lazima uingie kwenye maombi ya toba, tubu kwa ajili ya hii ardhi. Iambie wewe ardhi, kama kuna uovu wowote unaonifuatilia kutoka vizazi hata vizazi, huo uovu ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ardhi inasikia. Ishu sio kuhama, ishu ni kupambana. Kwani wao wafanikiwe wana nini na wewe ushindwe kufanikiwa una nini? Kama ni hivyo basi watu wote wahame Makanya. Utakuwa kweli mji? Hamna. Kwa hata ukimwendea mtu anakuambia Makanya hali ngumu, anakuangalia juu hadi chini. Hivi hali ngumu Makanya kivipi? Kumbe issue ni ardhi. Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kama imelaaniwa kwa ajili yangu, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana. Kwa hiyo una haki ya kuichukua damu ya Yesu na kuomba rehema kwenye hiyo ardhi na kuiambia ardhi, kuanzia sasa unikubali. Yaani nikigusa tu mambo yanatiki. Haleluya. Hata nikiuza ubuyu tu, niwe na maendeleo. Ubuyu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kuna watu wanauza karanga tu, lakini maisha yao ni mazuri kuliko hata mwenye duka. Shida sio biashara, shida ni ardhi. Kuna watu kila siku leo wanatambika juu ya ardhi. Kila mwisho wa mwezi wanakuwa na matambiko, wanachinja, damu zinamwagika kwenye ardhi kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya kazi zao. Wewe unaifanyia nini ardhi? Maana yale maagano ya damu yanadai. Mungu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 6. Ufunuo 12:16, Biblia inasema hivi: nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule uliotoka kwa yule joka katika kinywa chake. Nchi. Biblia inaposema nchi ina maana ya kwamba ni ardhi, inazungumzia ardhi. Sema amen. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 39 hadi wa Yeremia 22:29 hadi 30, kuna maandiko yanasema pale, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana kwa habari ya mtu huyu kwamba hana watoto, hatafanikiwa maisha yake yote. Manake ni ardhi ndiyo inayotoa kibali cha wewe kuweza kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28, ukiangalia pale kuna maandiko yanasema, Kumbukumbu la Torati 28 anasema 28 mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Yaani utabarikiwa mjini na utabarikiwa shambani. Maana yake ni kwamba katika kitabu cha Yoshua 1 kuna maandiko yanasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu pamekuwa penu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kila mahali nyayo za miguu yetu zitakapokanyaga pamekuwa petu. Maana yake tuna mamlaka ya kuamrisha. Sema amen. Kwamba Mungu, niko hapa, ninaiamrisha hii ardhi, kama ni biashara, ilete wateja kaskazini, ilete wateja kusini, ilete wateja mashariki, ilete wateja magharibi. Sema amen. Na utajikuta kwamba watu wanafurika. Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba tunapofanya ukombozi wa ardhi labda inakuwa ni imani nyingine. Sio imani nyingine, ni vitu vya kiroho. Maana kuna mahusiano kati ya ardhi na mimi. Mimi niliumbwa kwa udongo, na kwa udongo nitarejea. Sema amen. Sasa kama Mungu aliniumba akaniweka kwenye bustani, akaniwekea kila kitu, akaniwekea miti ya kila aina ya matunda nipate kula niishi. Lakini baada ya kuasi Mungu akanifukuza, ardhi ikalaaniwa kwa ajili yangu. Sasa baada ya Yesu kuja, ambaye ni Adamu wa pili, kwa damu yake ananirudisha kwenye utawala wa kumiliki na kutawala ardhi. Sema amen. Kwamba lazima ardhi izae matunda. Bwana asifiwe sana. Wakristo tunaenda sawa? Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Wangapi wanaelewa kwamba ardhi imebeba maisha yao? Sema amen.
Alafu sasa utapambana, alafu baadaye unapita hivi unaenda chini, unazikwa kwenye hiyo ardhi. Maisha yako yanakuwa ni mwisho. Lazima ardhi ikombolewe kwa jina la Yesu. Lazima ardhi itamkiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Katika Luka sura ya 19, sura ya 10 mstari wa 19, Luka 10:19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Sema, nimepewa amri ya kukanyaga kila uovu ulio katika ardhi, wala hakuna chochote kitakachonidhuru, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ardhi lazima itapike, lazima itapike uchumi wetu, lazima itapike mahusiano yetu na Mungu, lazima itapike maisha yetu. Kila ilichozikwa kwenye ardhi hii lazima itapike. Sema amen. Kama wamezika biashara yako kwenye ardhi, leo ni amri moja, lazima ardhi itapike. Kama wamekuzika wanakurushia roho za magonjwa, leo ni lazima ardhi itapike, magonjwa ya kuachie katika jina la Yesu. Kama ardhi imemeza watoto wako, leo lazima iwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Kama ardhi imemeza ndoa yako, lazima hiyo ndoa iachiliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Inawezekana wazazi wako wamezikwa hawakuelewe, leo tunaiamrisha ardhi iwaachie katika jina la Yesu. Hawataki kuokoka, lazima ardhi iwaachie waweze kumkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Piga kelele mtu mmoja. Wow. Haleluya. Sema amina. Kwa nini mchawi anakuja kwenye biashara yako alafu anafukia kitu? Au kwa nini mtu anaenda kwa mganga anapewa dawa anaifukia? Ni kwa sababu kuna mahusiano kati ya ardhi na wewe. Sema leo, kila kilichofukiwa kwenye ardhi ninayoishi leo, ardhi ikatapike katika jina la Yesu. Umaskini uliozikwa kwenye hiyo ardhi leo, huo umaskini ukaondoke kwa jina la Yesu. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Ni rahisi, unaichukua tu damu ya Yesu kama ilivyo. Amen. Unaenda msalabani. E Bwana Yesu, nahisi mambo yamekuwa magumu, biashara yangu usielewi, uchumi wangu usielewi, inawezekana hii ardhi imenikataa, ninatubu kwa ajili ya hii ardhi. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo nimekosea mimi ama vizazi vilivyonitangulia, Mungu ninaomba toba. Unatubu. Sema amen. Ukishamaliza kutubu, unaita damu ya Yesu, unavunja maroho yote ya umaskini, maroho ya magonjwa, maroho yote unayavunja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amen. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Haleluya. Haleluya. Hapana Bwana, hii ardhi lazima ikukubali. Lazima ifanyeje? Kikubali. Solution sio kuhama. Hapana, huwezi kuhama. Huwezi kuhama, lazima uingie kwenye maombi. Pambana. Kwani wao wafanikiwe wana nini na wewe ushindwe kufanikiwa una nini? Wewe si kama wao tu, na zaidi yake wewe una Mungu ukoka, unaye jina linalopita majina yote. Linapotajwa hilo jina, mashetani lazima yatetemeke, mapepo lazima yakimbie katika jina la Yesu. Leo tunapoenda kuomba hapa, kuna ardhi zitaanza kufuka moshi, zitaanza kufuka moshi. Zitakapoanza kufuka moshi, majini, mapepo, mazindiko, Yaliyozindikwa miaka ya zamani yanaenda kufumuka, yanaenda kufumuka. Haijalishi kwamba umepangisha nyumba, mwenye nyumba atakufukuza sawa, kwa sababu umeharibu miko yake sawa, lakini kwa ajili yangu sitanyamaza. Kama kuna matambiko yoyote, kama kuna mila yoyote ambayo imenikamata mimi kwenye ile ardhi, lazima ivunjike kwa jina la Yesu, na hiyo ardhi ikombolewe. Piga kelele, sema Yawe, sema Yawe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Mateso, magonjwa, leo tunadili na ardhi. Chochote kilichofanyika kupitia ardhi lazima leo kitapikwe kwa jina la Yesu. Bwana Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.